Mwaka 2022 mwanzoni kulitokea tukio baya kubwa katika kijiji hichi. Mtendaji, utanikumbusha ni kitongoji gani kile? Yule jamaa aliyenyonga watoto wawili akawafukia ndani. Ni kitongoji gani kile? Hamnapajua eh? Hicho hicho. Yule bwana ana jina kama mimi Chacha. Mnamkumbuka? Na nilitangaza kipindi kile. Nikasema atakaye mkamata huyo mtu au akaionyesha serikali au polisi kwamba yule Chacha aliyenyonga watoto wawili wa mke wake akawafukia ndani yupo mahala fulani, nilisema nitatoa milioni 10. Sasa naongeza, yeyote yule atakayejua yule mtu yupo wapi, mimi nitampatia milioni 20 kutoka mfukoni mwangu. Si mnamkumbuka yule jamaa? Alikuwa anaishi kitongoji kile na watoto wale tuliozika pale pale, na mnamfahamu, alikuwa gaidi kweli kweli. Mheshimiwa Waziri, yule bwana alikuwa anamlaza mke wake chini ya mti kama pale, yeye analala ndani miezi 6. Siku hiyo wakagombana, mvua imenyesha, mama anakimbilia ndani, wakagombana. Mama yule walivyogombana akaona amezidiwa, akakimbia kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kujisalimisha. Yule bwana akamkimbiza, alipofika kule ameingia kwa mwenyekiti wa kitongoji akarudi. Alivyorudi watoto wake wawili ambayo hajazaa naye, mmoja ana miaka 6, mwingine ana miaka 4. Akawashika usiku wa manane akawanyonga wote. Akachimba shimo ndani ya nyumba hiyo akawafukia kichwa chini miguu juu. Hivi huyo mtu tunahitaji kutafuta namna ya kumtafuta kwa namna yoyote ile itakayowezekana na kwa utaratibu utakaowezekana kwa kipindi hicho tumkamate. Na nimesema nitatoa zawadi ya milioni 20. Yeyote yule atakayetupa ile taarifa yupo mahala fulani, na kweli tukamgundua, tukamkamata, tukamfikisha kwenye vyombo vya dola. Hiyo hela mchana kweupe tutampatia. Tumeelewana wananchi?
Mwepesi, mfuatiliaji wa mambo, mimi shahidi. Tena hata akiwa kwenye kazi zingine ukamtumia meseji yako anaunganisha. Aliokoa mtoto mmoja kwenye gari moja, lilikuwa mtoto yule linampakia linampeleka Dar es Salaam, sijui kumuuza, sijui kwenda kufanya nini, maana mtoto analia mle ndani. Alipopata taarifa ilikuwa ni ndani ya dakika 30 gari ishapigwa mkono, mtoto kashaokolewa na kile pale kimeshawaka. Hivi nani kama mkuu wa mkoa wenu? Piga makofi kwake.
Makofi kwa Mheshimiwa Chacha, jembe la kazi.
Ana mambo mengi. Leo ananiambia hapa anamtafuta mtu aliyeua watoto wawili kwa story aliyoisema hapa. Msipompa ushirikiano nyinyi, yeye hatampata. Nyinyi mnamjua aliko. Kuna watu hapa hatutaki kuwajua ni kina nani, lakini nyinyi wenye taarifa nendeni mkamwambie. Kwa sababu juzi ametoka kukamata tena lijambazi limoja lilikuwa linaua tu wazee, yani kazi yake ni kuua wazee, likapotea miaka 10. Yani ni kwa sababu labda mimi unajua naongea sana, labda ndio maana nasikika. Yeye ni mkimya mkimya hivi, lakini ni mashine ya kazi. Mpeni ushirikiano. Nani kama Dr. Chacha hapa?